Sasa moja, nilituma wataalamu waje kuangalia kuona hali halisi ya kile kinachozungumzwa. Kwa wataalamu wetu nashukuru walifika, leta engineer, tulimleta afisa afya, tulimleta na afisa mazingira. La kwanza ambalo tumebaini ni kwamba huyo anayejiita tajiri hana vibali vyovyote vya ujenzi. Na kwa hiyo kuanzia sasa wataalamu watamwandikia kumsimamisha kufanya ujenzi wa aina yoyote katika eneo hili. Lakini la pili, baada ya wataalamu kupitia, tumeridhika kwamba shimo ambalo wamelichimba ni kinyume na taratibu za mazingira na afya, sababu limechimbwa pembezoni mwa nyumba ya mtu na ni hatari kwa watoto pamoja na mazingira ya hapa. Kwa hiyo shimo hilo tumeagiza na lenyewe lifukiwe inapofika leo jua linapozama, shimo hili liwe limefukiwa. Na kazi ya kufukia hili shimo itafanywa na wale waliochimba. Kwa hiyo kama wananchi wataamua kusaidia ni wao, lakini yule aliyechimba na anayejiita engineer, OCD na wapa masaa mpaka leo jioni kabla jua halijazama, wao wamefukia shimo. Wakishindwa wakamate waweke ndani, sababu hatuwezi kuwa na watu wanajenga bila kufuata utaratibu. Lakini la tatu, njia zote ambazo za asili za watu kupita zibomolewe. Njia zibomolewe ili watu waweze kupita. Lakini nisisitize kwamba kama ni kweli kama nilivyosikia huyu mtu anasema hamna serikali itakayomfanya chochote, niwathibitishie tu kwamba anacheza mchezo wa kuigiza. Serikali ipo na inafanya kazi, na baada ya kushuhudia matendo haya yatakayofanyika leo watajua kwamba serikali ipo. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi tu kwamba muwe watulivu, hakuna mtu mwenye ubavu kuliko serikali. Bado tunaendelea na vyombo vyetu kuchunguza kama kuna ushahidi wa hayo maneno ya kwamba yeye ameiweka serikali mfukoni. OCD mkiridhika kwamba amezungumza maneno hayo na watu wapo wa kutoa ushahidi huo, akamatwe na yeye aende kuhojiwa. Yeye ni nani mpaka azungumze kwamba serikali haiwezi kumfanya chochote? Ila tatu, niwaambie watendaji, haiwezekani tuna mtendaji hapa wa kata hajui kinachotokea kwenye eneo lake. Haiwezekani tuna viongozi hapa wa mtaa na wao hawajui kinachotokea kwenye eneo lao. Kwa hiyo hawa nao tunaangalia ili kila mmoja abebe dhambi zake mgongoni. Lazima kiongozi uwe wa kwanza kujua matatizo ya eneo lako. Mtendaji wa kata, na wewe ukajieleze kwa mkurugenzi wako kuhusiana na jambo hili, kwa sababu jambo linaonekana sio la leo. Wananchi mpaka wanatoka kwenye vyombo vya habari, ulikuwa wapi muda wote huo? Badala yake sisi tunaona kwenye vyombo vya habari na hujatuletea taarifa. Hatuwezi kuwa na viongozi wa aina hiyo. Lazima utueleze sababu za msingi za kutushawishi kwa nini uendelee kuwa mtendaji wa kata hii. Lakini la mwisho niwaambie wananchi, mnapopata matatizo kama haya, nendeni kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, nendeni kwenye ofisi ya kata. Hawa ndio watu wa mwanzo wa kuanza kushughulikia matatizo yenu. Lakini pia msiendekeze tamaa sana, sababu inachoonekana hapa ni kwamba watu wameanza kununuliwa mmoja baada ya mwingine, na nyinyi wenyewe mnakubali, mnanunulika, hamshirikishi serikali ya mtaa, hamshirikishi kata, hamuendi kuuliza manispaa ili kuweza kujua kwamba hapa sasa hatima yenu na njia zenu na mazingira yenu yako vipi. Kwa lazima muweze kuwa na nyinyi mstari wa mbele kutusaidia ili mambo kama haya kabla hayajaleta athari kubwa, serikali iwe inajua na nyinyi mmefuatilia kama huyu mtu ana vibali au hana.
Maamuzi ya mkuu wa wilaya nimefurahi sana uamuzi wake kunisaidia mama yake. Tena nashukuru sana. Tena nashukuru mzazi wangu amenisaidia kunitoa mwenye janga hili. Kwa kuwa maana hili janga nilikuwa penye moto wa jahanamu.
Hata nikifa pa kutokea sina. Hata mwanangu akiumwa au nimefiwa au nimekufa mimi mwenyewe, pa kutokea maiti yangu hakuna. Lakini